Twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea Bwana, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea Bwana Yesu, chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea, chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea. Bwana Yesu, tunasema asante. Tumekusanyika hapa ni kwa ajili yako tu, na neema yako imetutosheleza katika kila jambo. Asante kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu aliyoko katikati yetu, katika hali ya kutuelekeza, kutufundisha na kutuonesha njia zako. Nimeibariki ibada hii tokea mwanzo mpaka mwisho wake, na nimebariki wakaaji wote wa Mlolongo, na nimebariki wote ambao Bwana umewafungua na kuwapa kibali siku ya leo kufika mbele zako. Ninavunja nguvu zote za giza, mamlaka yote ya yule mwovu, Ibilisi na mbinu zake zote. Nimemkemea katika nafasi hii, hana nafasi katika jina la Yesu. Roho wa Mungu ukajitukuze mahali hapa tunapomtukuza Bwana wetu na kuinua jina la Bwana wetu kwa pamoja. Baba, ni asante, maana neno lako la siku ya leo umelibariki, watoto wako umewabariki, Mlolongo umeibariki, nchi yetu ya Kenya umeibariki, kanisa lako katika ulimwengu mzima umelibariki. Mapenzi yako yatimizwe kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Amen. Naomba tuketi, watoto wa Mungu. Amen. Hapo ni sawa. Amen. Sasa Delvin, kuja tuhubiri. Leo neema inatosha. Kuja tuhubiri. We want to thank God because of today.
Nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Hapo ni pazuri ama ukuje hii side matope. Naona kiatu yako imeanza kubaki hapo. Asante. We want to thank God because of today.
Tunataka kushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
God has been faithful to us.
Mungu amekuwa mwaminifu kwa sisi.
And we want to thank God because of the weather situations again.
Na tunataka kushukuru Mungu kwa sababu kwa ajili ya hali ya anga.
I can see our tiles are back,
Tunaona tiles zetu zimerudi,
but we don't have a problem with it because we want to believe in the next a few days
lakini hatuna shida nazo. Lakini tunataka kuamini ya kwamba kwa siku kadhaa zijazo
God will perform a great miracle in this place.
Mungu atatenda muujiza katika hii kanisa.
We will be having a great building
Tunakuwa na jengo kubwa
and we will not be disturbed with this kind of mud again,
na tutakuwa tunasumbuliwa na hii matope,
because God is faithful to us.
kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwangu,
And I want to believe God is going to use you.
na tunaamini ya kwamba Mungu anakuja kutumia wewe.
God is going to use you.
Mungu anakutumia wewe
And even our brother and our sister watching us on social media,
na hata mtu ambaye anatuangalia katika social media.
I want to believe God's going to use you
Najua Mungu anaenda kumtumia
to make a difference.
kuja kuleta mabadiliko.
So kindly, when God speaks to you,
Na Mungu anapokuongelelea
do not hesitate to do great things. Usikawie.
usikawie kufanya mambo ya ajabu,
Because God is going to bless you through that.
maana Mungu anaenda kukubariki kupitia kwa hiyo njia.
Today is 24th day,
Siku ya leo ni tarehe 24
the month of May,
mwezi wa Mei
the year 2026.
mwaka wa 2026.
We want to continue with our topic where we left last week.
Tunaenda kuendelea na mada ya iliyopita, ya wiki iliyopita,
Misplaced priorities. Misplaced priorities.
fursa zilizopotea.
Fursa ambazo zilipotea hazikuwekwa kwa nafasi nzuri. Pigie makofi mazuri. Vitu hivi ni ngumu sana, lakini neema ya Mungu inatosha. Misplaced priorities.
Fursa zilizopotea.
And we said that many of us are focusing on time.
Tulisema ya kwamba sisi wengine
Tunazingatia mambo ya saa.
tunazingatia mambo ya saa,
We focus on the resources.
tunazingatia mambo ya
But we give less attention on the real matters. We give less attention on the real matters. Uko tu sawa?
Na tunamakinika na mambo yasiyo na maana.
We give less attention. Tunapatia fursa ndogo sana kwa masuala ya muhimu. Amen. God's going to help us. We will move on. Let's continue. Bwana asifiwe sana. So when we want to succeed in this world,
tunapotaka kufanikiwa maisha,
we need to put the first things first.
tunafaa tuweke vitu za kwanza za maana.
We need to align everything in the right order.
Inafaa tuweke vitu, kila kitu kwa njia iliyo sahihi.
Mpango ulio sahihi. So what we are saying is this.
Na tunachosema ni hiki,
We need to put the first things in their position.
tunafaa tuweke vitu za maana kwa njia iliyo sahihi.
We need to align everything in the right order.
Inafaa tuweke kila kitu kwa njia iliyo sahihi.
Now, the causes of these problems are as follows. The causes, chanzo cha shida hizi.
Chanzo cha hizi shida ni
Sometimes we are trapped with urgencies. Wakati mwingine.
wakati mwingine
So, the problem we are having today,
Matatizo ambayo tumekuwa nayo siku hizi,
we are trapped with urgencies of things that are not very important.
tunashughulika na mambo ambayo hayana maana.
We prioritize quickly things that are of less importance to us.
Tunatanguliza mambo ambayo hayana umuhimu wowote,
The things that comes in our minds immediately.
mambo yanayokuja kwa mawazo yetu haraka,
The things that comes as a matter of urgency.
mambo yanayokuja yakionekana kuwa ni ya maana,
And we think that these things are of great importance.
na tunafikiri kwamba haya mambo yana umuhimu.
I want you to know Something, brothers and sisters.
Nataka ujue kitu ndugu na dada.
Sometimes the devil uses some situations
Wakati mwingine adui atatumia hali fulani
and it may seem to be as if God is working.
na itaonekana kana kwamba Mungu anafanya kazi,
And at the end of the day, confuse you in one way or another.
na mwisho wa siku italeta kuchanganyikiwa katika maisha yako,
And you can begin doing things that are not right at the wrong time.
na utaanza kufanya mambo yasiyo sawa kwa wakati ambao si sawa.
So what we are saying is this.
Kile tunachosema ni hiki:
We need to know the things that should come first
tunahitajika kujua mambo yanayostahili kuja kwa nafasi ya kwanza na mambo yatakayokuja kwa nafasi ya pili.
and the things that should come second. But when we are trapped with these urgencies,
Na wakati tutakaposhawishika kwa haya mambo,
sometimes we can fail to do what God requires of us.
wakati mwingine tunaweza kukosa kutimiza kile kitu ambacho Mungu ametuagiza kufanya.
The devil is very cunning.
Adui ni muongo, ni muongo sana na ni mwerevu.
Mwongo. He's very, very cunning. And he's very clever. He knows what we want to do.
Anajua kile tunachohitaji kufanya
And he knows all our programs as we progress.
na anajua mipangilio yetu ambayo tunataka kuhitimu.
So sometimes he can just use anything
Na wakati mwingine anaweza tumia jambo lolote
to attract our attention.
kuweza kusimamisha mawazo yako,
And we find ourselves doing wrong things.
na tupate kwamba katika nafsi zetu tunafanya mambo yasiyo sawa.
So what we are saying is this.
Kile tunachosema ni hiki:
We need to align the right things first.
tunahitajika kupanga mambo sahihi kwanza,
And we also need to have what we call clarity.
na kile tunachohitajika kuwa nacho ni ile kitu ambacho ni kuchunguza.
Clarity. We need to know exactly what we want to achieve.
Tunahitajika kujua kile ambacho tunataka kukipata kwa maisha yetu,
Because when our vision is not very clear,
kwa sababu maono yetu yasipokuwa sahihi,
then at the end of the day, we will find ourselves doing wrong things.
mwisho wa siku tutapata kwamba tunafanya mambo yasiyo sawa.
Last week we spoke about one man
Wiki jana tulizungumzia kijana mmoja,
in the book of Luke number 12,
kitabu cha Luka 12
beginning from verse number 13 to 21.
kuanzia 13 21.
Let's just go back there and read that scripture.
Wacha tufike hapo tusome maandiko haya.
The book of Luke number 12,
Kitabu cha Luka 12
beginning from verse number 13 to 21.
kuanzia 13 hadi 21.
What does the Bible say?
Biblia inasema, mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu,
Yes. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu,
mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu.
mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Ehe.
Akamwambia, mtu wewe ni nani aliyeweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu?
Akamwambia, nani aliyekuweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu? Ehe.
Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo,
Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo. Choyo imeua Wakristo. Ehe.
maana uzima wa mtu
Maana uzima wa mtu
haumo katika wingi
haumo katika wingi
wa vitu vyake alivyo navyo.
wa vitu alivyo navyo. That is very important. Just stop there first.
Tubaki hapo kwanza.
And so the Bible is saying this, that our life
Biblia inasema hivi kwamba maisha yetu
is not in the things that we are seeing today.
haiko kwa vitu tunavyoviona leo.
So when we focus on these things that we are seeing today,
Tunapotilia mkazo kwa vitu tunavyoviona leo,
then it means we have missed the right focus.
inamaanisha kwamba tumepoteza mambo ya muhimu.
The Bible says something, that because we are children of God,
Biblia inasema jambo, kwa sababu sisi tu wana wa Mungu
we need to focus on the things of the high,
tunahitajika kuzingatia kwa vitu vya juu, vitu vinavyotoka juu,
things that are coming from up, things that are coming from our Maker, but not just the things that we are seeing here.
vitu vinavyotoka kwa muumbaji wetu, lakini si kwa mambo tunayoyaona hapa.
The things we are seeing here will perish in the next few days.
Mambo tunayoyaona hapa itaangamia kwa muda mchache, itakosa umuhimu, haitakuwa na usaidizi.
They will lose value. They will be of no use. The things we are seeing here on earth,
Mambo vitu tunavyoona duniani,
in fact, are the things that are making us to sin.
hivi vitu ndivyo vinasababisha tukitenda dhambi, na tusipomakinika, adui anaweza tumia hizi vitu kuweza kutuchanganya na kutugeuza.
And when we are not very careful, the devil must just use them to challenge us and to divert our goals. And then at the end of the day, you will find that we have missed it.
Baada ya mwisho wa siku tutapata kwamba tumevipoteza.
So that priority has been misplaced.
Yale malengo yamepotea.
The priority was supposed to be number one.
Malengo yaliyostahili kuwa ya kwanza yameshachanganyikiwa, sasa hayafanyi kazi.
It has been challenged. Now it is not working. So what we are saying is this.
Kile tunachosema ni hiki:
The first thing should come first.
jambo la kwanza linalostahili kuwa ya kwanza na ya pili iwe ya pili,
And the second should come second. And we also allow the third to come that.
na pia tunaruhusu ya tatu iwe.
So we need to align these things in the right order.
Tunahitajika kupanga vitu hivi kwa njia inayostahili.
Christians, we don't just work things like that.
Wakristo hawashughulikii mambo hivyo tu.
We don't just wake up one morning and begin doing things.
Hatuwezi amka mapema tunaanza kufanya mambo.
We align our programs in the right order.
Tunapanga mipangilio yetu kwa mpangilio ulio sahihi.
We prioritize knowing which one should come first.
Tunapanga na kujua kinachostahili kuwa cha kwanza.
So the Bible is saying this, that the young man was given an answer.
Biblia inasema hivi, kijana mdogo akapeana jibu
He was given an answer that our life is not on the things that we are seeing.
ya kuwa kwamba maisha yetu hayako kwa mambo tunayoyaona.
If we had known this earlier,
Kama tungelijua mapema,
then pride could be a story of the past in our lives.
majivuno yangekuwa ni kwa nafasi ya mambo yaliyopita.
Hatungekuwa na majivuno na maringo kwa sababu ya vitu ya dunia, kwa sababu vinaisha.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So the Bible is saying that the life of a human being,
Biblia inasema kwamba maisha ya mwanadamu
it is not on these things that we are seeing.
haiko kwa hivi vitu vinavyoonekana.
So we are not supposed to focus on these things.
Sasa hatuhitajiki kuzingatia kwa hivi vitu.
We are supposed to focus on the word of God.
Tunahitajika kuzingatia kwa neno la Mungu.
Now read on again, my brother. Complete that chapter, that verse.
Biblia inaendelea kusema hivi, mstari wa 16. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri
Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilizaa sana.
lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake
Akaanza kufikiria moyoni mwake akisema, sasa nitafanya nini?
akisema, nifanyeje?
Mavuno ni mengi,
Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu.
sina mahali pa kuweka akiba mazao yangu.
Akasema, nitafanya hivi,
Akasema, ninajua kitu nitafanya, naenda kufanya hivi.
nitazivunja ghala zangu,
Zile store zangu ambazo ni ndogo ndogo hazinisaidii kwa zaidi, nitaziweka zote chini.
nijenge nyingine kubwa zaidi,
Nitajenga moja ya kushangaza dunia, watu watasimama wakishangaa, ile store nitajenga hapa na niweke nafaka yangu.
na humo nitaweka nafaka yangu yote
Nitaweka nafaka yangu yote pale na vitu vyangu vyote.
na vitu vyangu. Kisha nitajiambia,
Sasa ngoja kidogo. Now this young man was so foolish.
huyu kijana mdogo alikuwa mpumbavu sana,
He never knew about what may happen on this earth.
hakujua hata yanayofanyika duniani humu.
Brothers and sisters, the Bible is very categorical and we cannot change it.
Ndugu na dada, Biblia inatutia changamoto na hatuwezi badilisha.
The Bible says no one knows the day, no one knows the hour.
Biblia inasema kwamba hakuna ajuaye siku wala saa.
So when we are clever enough,
Tukijiona kuwa werevu sana,
we need to focus on the things of God, but not things of this world.
tunahitajika kuzingatia kwa mambo ya Mungu kuliko mambo ya dunia hii.
It is very true that the shamba of this young man produced a great harvest.
Ni ukweli kwamba shamba la kijana huyu lilizaa sana.
What does this? What do we learn from this?
Tunajifundisha nini kwa hili?
When we get good things here on the face of the earth,
Tunapopata mambo mazuri hapa chini ya dunia, tunahitajika kumshukuru Mungu kwa ajili yayo,
we need to thank God because of them. But we are not supposed to be blind about them.
lakini hatustahili kujivuna kwa ajili ya hayo,
Because these things will not last forever.
kwa maana mambo haya si ya kudumu milele.
Today, as we are speaking, we have seen great people leaving this earth empty.
Leo jinsi tunavyosema, tumewaona watu wakuu mashuhuri wakiacha dunia hii bure,
And all the wealth they toiled for for years,
na ule utajiri waliotafuta miaka mingi,
in fact, you cannot tell where it went.
na hatuwezi kuelezea mahali ilienda.
We've seen even their children suffering
Tumeona watoto wao wakihangaika, ni kana kwamba hawakukuwa na lolote.
as if they had nothing. The world is very challenging, brothers and sisters.
Dunia hii ina changamoto, ndugu na dada.
We are not supposed to focus on these things.
Hatuhitajiki kuzingatia kwa mambo ya dunia, tunahitajika kuzingatia kwa mambo
We are supposed to focus on the right things. Let Muhimu
Focus on God.
Tuweze kuzingatia kwa Mungu.
Let us focus on Jesus.
Wacha tuzingatie kwa Yesu.
Be our first priority in our lives.
Wacha kuwe malengo yetu ya kwanza kwa maisha yetu.
When we make him number one in our lives, then other things will be in order.
Tukimuweka kuwa ya wa kwanza, mambo yote yatakuwa kwa mpangilio.
So the young man, Bible says, pull down all the stores.
Sasa kijana mdogo, Biblia inasema kwamba aliangusha maghala yote.
He pulled down all the stores.
Aliangusha maghala yote
And he built one great one.
na akajenga ghala moja kubwa.
And I want to believe we wrote even his name there.
Na nataka kuamini kwamba alijenga,
Benjamin Wonderful Store.
akasema kwamba ni Soita, ghala la Soita nzuri,
An international store for Benjamin.
na ni ghala la kimataifa la Soita.
So the store was there.
Sasa ghala lilikuwa hapo,
And I want to believe we went and stood there.
na nataka kuamini kwamba aliposimama pale
He asked somebody to take a photograph.
aliuliza mtu akaweze kuchukua picha.
Hey, take a photograph here.
Akachukua picha hapa.
I will be showing people of the world my store.
Nitakuwa nikionyesha watu wa mataifa nimefanya makuu,
I have done great. Now I have a great harvest.
nami niko na mavuno mengi
I have good food to eat
na niko na vyakula vyema vya kukula kwa miaka mingi.
for years. So that man spoke to himself.
Na sasa kijana akajinenea,
My heart, relax.
moyo wangu tulia, tulia moyo wangu, umeteseka miaka mingi,
Relax my heart. You've toiled for years. You've been having so many problems.
umekuwa na miaka mingi, matatizo mengi, kuombaomba pesa kwa watu, kukopakopa kwa majirani.
Borrowing money from people. Borrowing money from neighbors. I have nicknamed you with many names.
Nimeweza kupewa majina mengi, lakini sasa Mungu amenikumbuka.
But now God has visited you. Now it is your time.
Nao ni moyo, sasa ni wakati wako, kwa sababu una vingi
Because you have plenty stored in our store to eat for many years.
tumewekeza kwa maghala yetu kwa kukula miaka mingi.
Now my heart merry, be happy.
Sasa moyo wangu furahi, kwa sababu una vingi,
Because you have plenty. You don't be troubled again.
usihangaike tena.
But the Bible says that night,
Na Biblia inasema kwamba usiku huo mambo yalibadilika.
things changed. Things changed.
Mambo yalibadilika.
So God told the young man
Mungu akamwambia kijana,
that your soul is being demanded.
roho yako inahitajika.
And so who will eat these things?
Nani atakaye kula hizi vitu?
Brothers and sisters,
Ndugu na dada,
don't be fooled.
usikuwe mpumbavu.
Today, as we stand here preaching,
Leo tunavyosimama hapo kuhubiri,
not everybody has walked up alive.
hakuna
Si wote wameamka wakiwa wazima. Are we together? Not all.
si wote.
And in fact, some of our friends are no more.
Sana sana wale marafiki
And some of our friends, today as we are speaking,
zetu wengine leo hii tunavyoongelea hivi hawayuko tena.
they are no more. It is not that because they are great sinners.
Si kwamba wao walikuwa watenda dhambi wakubwa,
It is not that because we are better than them.
haimaanishi kwamba ati sisi tunawazidi.
We are alive today just because of grace.
Tuko hai leo kwa sababu ya neema.
And we need to thank God because of this grace.
Tunahitajika kumshukuru Mungu kwa sababu ya hii neema.
And we need to thank God because of the time He's giving us to serve Him.
Tumshukuru Mungu kwa nafasi hii ametupa kumtumikia.
And then now we must have wisdom.
Sasa tunahitajika kuwa na hekima
And we need to know why we are alive today.
na tunahitajika kujua ni kwa nini tunaishi leo, na tuanze kufanya mambo yaliyo sahihi,
And begin doing the right thing. Because for us being alive today,
kwa sababu kukuwa hai kwetu leo, Mungu ana malengo nasi.
God has a purpose for us. There is something that we must fulfill today.
Kuna jambo ambalo lazima tulitimize, na ndio sababu tunaishi leo.
That is why we are alive today. So when we are clever enough, we need to think of these things and prioritize these things, giving them the first number in our lives.
So tukiwa werevu sana, tunahitajika na kupanga haya mambo, kuyaweka kuwa namba ya kwanza kwa maisha yetu,
Because God is watching.
kwa sababu Mungu anaangalia.
We don't want to die like this rich fool and go to hell.
Hatutaki tusikufe kama huyu mpumbavu aliye tajiri.
We need to take the right things.
Tunahitajika kuchukua vitu muhimu,
Focus on the right things.
tuzingatie kwa mambo ya maana, tuweze kupangilia mambo sahihi.
Prioritize the right things. The book of Mark number 8 verse 36. Somebody read.
Kitabu cha Marko
8:36.
8:36.
If you have a Bible, read for us loudly.
Kama una Biblia tusomee kwa sauti.
Any language you can read.
Kila aina ya lugha unayoweza kusoma.
Mark chapter number 8 verse 36.
Mariko 8:36 inasema, Mariko 6:38. Biblia
Mariko 8:36.
Mariko 8:36. Biblia inasema hivi.
Biblia inasema hivi.
Mariko 8:36.
Yes, yeah.
Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kumpata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake?
For what does it profit a man to gain the whole world and forfeit his soul? Itamfaidi nini? Eh? What profit will a man gain in this world?
Ni faida gani mwanadamu atapata kwa dunia hii?
Having gotten the whole world
Kwa kuupata ulimwengu wote
and he loses his soul in hell.
na apoteze roho yake jehanamu.
What is the profit of that?
Ni faida gani?
What is the profit of that?
Ni faida gani kwa hiyo?
What is the profit in that?
Ni faida gani kwa hiyo?
And that is why we are saying this.
Na ndio sababu tunasema hivi.
We need to align things in the right order.
Tunahitajika kupanga mambo kwa mpangilio.
The book of Matthew number 6:24.
Kitabu cha Mathayo 6:24.
Somebody to read aloud again.
Mtu anisomee kwa sauti tena.
Matthew 6:24.
Mathayo 6:24. Biblia inasema kwamba kitabu cha Mathayo 6:24, Biblia inasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
Yes. No one can serve two masters at the same time.
kwa maana atamchukia huyu, kwa maana atamchukia huyo na kumpenda huyu.
Yes. You cannot serve two masters.
Huwezi kumtumikia mabwana wawili.
You will love one and hate another one.
Utampenda mmoja na utamchukia mwingine.
You cannot serve them at the same time.
Hauwezi kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja.
One must be good.
Mmoja atakuwa mzuri,
One must be your first priority.
mmoja atakuwa ni
And another one is just the second one.
na mwingine atakuwa wa pili.
So the Bible is saying we cannot serve two masters
Biblia inatuambia hatuwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja.
at the same time. We cannot serve God at the same time we are serving the devil.
Hatuwezi tumikia Mungu alafu wakati mwingine tunatumikia shetani.
We cannot serve God and at the same time we are serving what we are doing.
Hatuwezi kumtumikia Mungu na kwa ule wakati tunatumikia yale tunayoyafanya.
We cannot serve God and at the same time we are serving money.
Hatuwezi kumtumikia Mungu na kwa wakati ule tutatumikia fedha.
You cannot.
Hatuwezi.
We need to put the right things first.
Tunahitajika kuweka lengo la kwanza kwanza
Kwanza. And put the second things in order.
na kuweka jambo la pili kwa mpangilio.
Now listen to this story.
Sasa sikia hadithi hii,
And because this is where we are failing as Christians.
kwa sababu hapa ndipo ambapo tunakwama kama Wakristo.
This is a very good story and a very good example in the Bible.
Hii ni hadithi njema na mfano nzuri sana kwa Biblia.
You know this story very well because you have read it many times.
Tunajua hii hadithi vizuri sana kwa sababu tumesoma muda mrefu,
But you might miss to understand the real meaning of it.
lakini wakati mwingine tunaweza kosa kujua maana yake.
This is about Martha and Mary.
Hii ni kuhusiana Mariamu, Martha na Mariamu.
In the book of Luke number 10, beginning from verse number 38 to 42.
Kitabu cha Luka 10 kuanzia 38 na 42.
The Bible is speaking about these two ladies.
Biblia inaongelea hawa kina dada wawili.
One day, Jesus made a visit to them.
Siku moja Yesu akawatembelea,
But the way they behaved,
lakini wakati walikuwa wana
the way they behaved,
kulingana na venye walikuwa na, ilikuwa tofauti sana.
it was very different. Very, very different.
Tofauti sana.
Now, somebody to read that book of Luke number 10, verse 38.
Mtu asome kitabu cha Luka 10:38. Biblia inasema kwamba Biblia inasema kwamba
Yes. Luka 10:38.
Luka 10:38 inasema hivi: ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja,
Akaingia katika kijiji kimoja,
mwanamke mmoja jina lake Martha
mwanamke mmoja jina lake Martha
akamkaribisha nyumbani kwake.
Akamkaribisha nyumbani kwake.
Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu,
Naye Martha alikuwa na umbu yake, sister yake anaitwa Mariamu.
aliyeketi miguuni pake Yesu
Aliyeketi miguuni pake Yesu.
Akasikiliza maneno yake.
Sasa Maria akaja akaketi miguuni pa Yesu akisikiliza maneno ya Yesu. Ehe.
Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi.
Martha alikuwa anahangaika sana, anatafuta sufuria ya kutengeneza chai, anatafuta unga ya kupika mandazi. Yesu akule amewatembelea. Ehe.
Akamwendea akasema,
Akamwendea Maria akamwambia, Bwana,
Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu?
fikia tu pale, I want to say something very powerful.
Tufikie hapo, kuna jambo jema ninalotaka kulisema.
Now, these are two ladies.
Sasa hawa ni wakina dada wawili
They've just received a visitor.
na wamempokea mgeni,
A visitor called Jesus Christ.
mgeni aitwaye Yesu Kristo.
So he is with them in their house.
Sasa Yesu ako nao kwa nyumba
So he has begun to speak to them.
na ameanza kunena pamoja nao.
Now the two sisters, they have now chosen to do their activities.
Sasa dada wawili na wamechagua kufanya majukumu yao.
Mary is sitting down listening to Christ Jesus,
Mariamu amekaa kwa miguuni pa Yesu akimsikiliza Yesu, akisikiliza mafundisho.
listening to the teachings. But Martha is in the kitchen, cooking chapati, cooking ugali, preparing kuku so that Jesus can eat,
Lakini Martha yeye ako jikoni, anatengeneza chapati, anapika ugali, anaandaa kuku ili sasa Kristo akaweze kukula, kwa sababu amewatembelea.
because he has visited them. Who told you that Jesus came to eat?
Nani alisema Yesu amekuja kukula?
Who told you that Jesus came to drink soda?
Nani alikwambia Yesu amekuja kunywa soda?
Who told you that Jesus came so that you can now begin cooking for him?
Nani alikwambia kwamba Yesu alikuja ndio uendelee kumpikia?
So he went back to Jesus to complain.
Sasa alienda kwa Yesu kulalamika.
And she's saying to Jesus, look at my sister here.
Anamwambia Yesu, angalia dada yangu hapa, anisaidii.
He's not helping me. I'm the only one struggling in the kitchen, preparing something good for us to eat.
Ni mimi peke yangu nahangaika jikoni kuandaa kitu kizuri ili ule.
Please tell her to join me in the kitchen.
Tafadhali mwambie aunganike nami jikoni.
This is where we have failed as Christians.
Hapa ndipo mahali tumeanguka kama Wakristo.
This is where we have failed successfully.
Hapa ndipo tumeanguka kufanikiwa.
Brothers and sisters, we need to prioritize things and put the right things in the right order.
Ndugu na dada, tunahitajika kupangilia mambo. Tusipoweka mambo mazuri kwa mpangilio mzuri na mambo ya pili au ya pili.
And the second things must come second. What is your first priority in this world?
Lengo lako la kwanza kwa maisha ni nini?
What is your first priority?
Lengo lako la kwanza kwa maisha ni nini?
What is it that you are making it number first in your life?
Ni nini kinaonekana kuwa cha kwanza kwa maisha yako?
This is where you can succeed.
Hapa ndipo unaweza fanikiwa na hapa ndipo unaweza lemewa.
And again, this is where you can fail. What is your first priority in life?
Lengo lako la kwanza kwa maisha ni nini?
As you wake up every day, what is your priority?
Unapoamka kila siku, lengo lako la kwanza ni nini?
As you go to work, what is your priority?
Unapoenda kazini, lengo lako la kwanza ni nini?
As you get your salary, what is your priority?
Unapopata mshahara, lengo lako la kwanza ni nini?
As you begin building your home, what is your priority?
Unapoanza kujenga nyumba, lengo lako ni nini la kwanza?
As you work on that supermarket, what is your priority?
Unapoenda supermarket, lengo lako la kwanza ni nini?
As you buy that land, what is your first priority?
Unaponunua shamba, lengo lako la kwanza ni nini?
That one will mean a difference in your life.
Hiyo itamaanisha mambo tofauti kwa maisha yako.
That one is what will make it different.
Hiyo ndio itakayoleta utofauti.
And if you are going to succeed tomorrow,
Na unapoenda kufaulu kesho, itaanza na hapo.
it begins from there. When you align in a wrong way,
Unapopangilia vibaya, utaweza kushindwa
then you have failed successfully. Then your years will just be wasted.
na miaka itakuwa imepotea.
You will live long years,
Utaishi miaka mirefu sawa, lakini miaka iliyopotea,
but wasted years. Because you will just end with nothing.
kwa sababu utamaliza bila kitu.
You will just end with complaints.
Utamaliza na manunguniko, utamaliza na vilio na majuto.
You will just end crying, regretting. What did I do?
Nitafanya aje?
What did I do?
Nilifanya nini?
Hey, what did I do?
Nilifanya nini?
Sasa utamaliza hivyo tu. Nakulia tu, I wish I knew.
Ningelijua, kama ningelijua.
I wish I knew. You better know it today. And align things in the right order.
Ni afadhali ujue leo na upange mambo kwa mpangilio ulio sahihi.
So Martha went to Jesus.
Sasa Martha akamwendea Yesu na akamlalamikia Yesu.
And I complained to Jesus. And in fact, he's complaining to very Jesus again.
Na kwa hiyo analalamikia kwa Yesu, analalamika kwa Yesu mwenyewe tu.
Do you know what that means?
Unajua inamaanisha nini?
This is how we behave.
Hiyo ndio venye huwa tuna react.
Praise Jesus. Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is how we behave.
Hivyo ndivyo sisi huwa tunachukulia wakati mwingine.
Tunafanya. Bwana asifiwe sana. So Jesus has come.
Sasa Yesu amekuja.
He is expecting these two ladies to listen to him.
Anatarajia hawa dada wawili wamsikilize.
Mary is listening.
Miriamu anamsikiliza na amekaa.
He's seated. Martha is in the kitchen doing whatever he's doing.
Martha ako jikoni. Anafanya yale anayofanya.
And again he's coming to Jesus to complain about Mary, who is doing the right thing.
Na pia anarudi kwa Yesu kuanza kulalamika kwa ajili ya Miriamu. Nani anayefanya mambo sahihi?
Let me tell you something, brothers and sisters.
Wacha nikwambie jambo ndugu na dada.
Sometimes when you are doing the right thing,
Wakati mwingine unapofanya jambo sahihi, watu wanaweza kosa kukuelewa na wanaweza wakalalamika kukuhusu kwa kukosa kujua.
people may not understand and they can complain about you without knowing. They are complaining that you are not helping them, and yet you are the person doing the right thing.
Wanalalamika kwamba hauwasaidii, na hivyo wewe ndio unafanya jambo la kuwasaidia.
People are complaining that you are not assisting them.
Watu wanalalamika kwa sababu hawasaidii.
People are complaining that you are not supporting them.
Watu wanalalamika kwamba hausimami nao,
And yet you are the only person doing the right thing.
na wewe ndiwe peke yako unayefanya mambo ya maana.
I wish you knew these things.
Angalau ungelijua mambo haya.
So when you see people complaining about you,
So unapoona watu wakilalamika kukuhusu
and yet you know that you are doing the right thing,
na wewe mwenyewe unajua unafanya jambo sahihi,
you need to thank God because of that.
unahitajika kumshukuru Mungu kwa jambo hilo, kwa sababu uko katika njia inayokufaa.
Because you are on the right track. You are going somewhere.
Unaelekea mahali.
You are going somewhere.
Unaelekea mahali.
So Martha came to Jesus.
Sasa Martha alimkujia Yesu.
Tell my sister to join me in the kitchen.
Mwambie dada yangu aniunganike na mimi, anisaidie kupika.
We want to cook. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But Jesus answered Martha something.
Yesu alimjibu Martha jambo.
Can you read that? What did he say? What did he say? Luke number 10, read number 40.
Number 40.
Luke 10, verse 40.
Biblia inasema hivi. Luke 10:40 inasema hivi.
Luke 10.
Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi.
Martha alikuwa anahangaika kwa utumishi mwingi. The people who are doing wrong things wanahangaika sana na hizo vitu wanafanya.
Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha
Huoni vibaya? Mwenzangu vile ameacha nang'ang'ana na moto, kiberiti imenyeshewa, kuni imenyeshewa, na pambana kuwasha jiko, na huyu ako tu hapa anakaa.
nitumike peke yangu?
Ona nafanya tu kazi nikiwa peke yangu.
Basi mwambie anisaidie.
Mwambie atoke hapa akuje jikoni tupike kwanza.
Bwana akajibu akamwambia.
Now listen to what Jesus is answering. What he's saying.
Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi,
Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi visivyokusaidia.
lakini
Lakini
kinatakiwa kitu kimoja tu,
kinachohitajika ni kimoja tu, sio hiyo vitu wewe unahangaika nazo jikoni na kuku na jiko ambayo haiwaki. Hiyo ni zako. Kinachohitajika ni moja tu, na ni nini hicho?
na Mariamu amelichagua fungu lililo jema
Sasa aliyepata sawa na anayefanya kinachostahili ni huyu Mariamu.
ambalo hataondolewa.
Kwa hivyo ile ambao amechagua yeye kulifanya na kuliangazia, hakuna mtu atakayeliondoa. Patia Yesu Kristo makofi mazuri. Kumbe when you choose to listen to God,
Kumbe unapochagua kumsikiliza Kristo Yesu,
that one is of great importance than any other things that we are doing in this world.
hilo ndilo jambo lililo kuu sana kushinda mambo mengine yote.
Brothers and sisters, choose to be under the feet of Jesus.
Ndugu na dada, chagua kuwa miguuni pa Yesu Kristo.
Choose to listen to Christ Jesus.
Chagua kumsikiliza Yesu Kristo.
Make him your first priority in life.
Muweke kuwa lengo la kwanza katika maisha yako.
These other things will be no more in the next few days.
Haya mambo mengine mengi hayatakuwa na umuhimu kwa siku za
In the near future, these other things that we are struggling with,
Hivi karibuni mambo tunayong'ang'ana nayo
they will be of no use.
hayatakuwa na kazi,
They will never be of any profit to us.
hayatakuwa na faida katika maisha yetu.
In fact, they are perishing.
Inaitwa ni ya kuangamia na kuisha.
Brothers and sisters, let us choose Jesus.
Ndugu na dada, wacha tukamchague Yesu Kristo.
Let us choose the word of Jesus.
Wacha tukalichague neno la Yesu.
Let us choose to sit under his feet
Wacha tukachague kukaa uweponi mwake
and allow him to teach us, to show us the right things that we need to do so that we can succeed in life.
na tukamruhusu akatufundishe na akatuonyeshe mambo mazuri tunayohitajika kufanya ili tukaweze kufanikiwa kwa maisha yetu.
I challenge you, my brother, my sister.
Nimeleta changamoto ndugu yangu, tunahitajika kujua mambo haya.
We need to know these things because this lack of this knowledge
Kukosa kujua hekima hii
has made many people to fail.
imesababisha watu wengi wakakosa kufaulu.
Sometimes you might be walking on the road,
Wakati mwingine unaweza kuwa unatembea barabarani, unaendelea na shughuli zako, unaendelea na maono yako,
going on with your businesses, going on with your vision, and you think you are doing the right thing.
na unafikiria unafanya mambo mazuri.
When you got lost long time ago, kama umekuwa ulipotea miaka mingi iliyopita,
Amen.
you think you are doing the right thing,
Unafikiri unafanya mambo mazuri,
and yet you got lost long time ago.
na kumbe ulipotea siku nyingi zilizopita.
You are on the wrong track, doing wrong things, the things that are leading you to hell.
Uko kwa njia isiyo sawa, unafanya mambo mabaya, mambo yanayokuongoza jehanamu.
You left the right track,
Uliacha njia inayofaa, lakini haujui.
but you don't know. You think you are doing the right thing.
Unafikiria unafanya jambo lililo sahihi, unafikiria unaendelea na kufanikiwa.
You think you are succeeding. Tomorrow you will find yourself down.
Kesho utajipata uko chini na utashangaa nini kilifanyika.
And you wonder, what happened? I was doing it with the whole of my efforts.
Na nilikuwa najaribu sana kwa bidii,
I have put all my resources in these things.
na nimeweza kuwekeza zaidi,
I have put all my money in this business.
na nimeweza kuwekeza zaidi kwa biashara hii, mbona inashuka?
Why is it coming down? You chose the wrong thing like Martha.
Ni kwa sababu ulichukua mambo yasiyo sahihi kama Martha.
Mother. But Mary chose the right thing.
Miriamu alichagua jambo sahihi,
He chose to sit down at the feet of Jesus and to listen to the wisdom of Jesus.
alichagua kukaa uweponi pa Bwana na kusikiliza hekima ya Kristo.
Brothers and sisters, sit down and listen to the wisdom of Christ Jesus.
Ndugu na dada, kaeni uweponi pa Bwana ukasikie hekima yake, utafaulu, utafaulu.
You will succeed. You will succeed. But going on with whatever you are doing without the revelation of Jesus, going on with whatever you are doing
Kuendelea na yale unayoyafanya
without the revelation of Jesus, it is not bad.
pasipo na ufunuo wa Kristo Yesu si vibaya, endelea, lakini endelea kupoteza muda wako, endelea kumaliza mali yako, kwa sababu kesho utaaibika.
Just continue. But continue wasting your time. Continue wasting your resources. Because tomorrow you will be ashamed. Are you hearing what I'm saying?
Nasikia kile ninachosema.
So when you want to succeed,
Unapotaka kufanikiwa,
choose the right priority number one.
chukua lengo la kwanza liwe kwanza.
Martha did not know.
Martha hakujua.
Martha was about in the kitchen.
Marita alikuwa jikoni.
Anahangaika huko na tutakula nini Yesu ametutembelea. And that is why when we are seated here, some people even are not here.
Hata wakati tumekaa hapa kuna watu hawako hapa.
They are thinking now, when we go back home, what are we going to eat?
Wanafikiria venye wataenda nyumbani watakula nini.
You and the Martha, you are not different.
Wewe na Marita hamuko tofauti.
Jipigie makofi, Martha.
Pigie makofi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mary chose the right thing.
Mariamu alichagua fungu jema.
It's just to sit under the feet of Christ Jesus and to listen to this wisdom.
Alichagua kukaa uweponi pa Kristo Yesu na kusikiliza hekima hii, kusikiliza maneno haya makuu.
To listen to this great words. You know, the word of God has power to revive your life.
Unajua neno la Bwana lina nguvu ya kuweza kutakasa maisha yako,
And to revive your business.
kuweza kuamsha biashara yako, kuinua ndoa yako, kuweza kuinua mapato yako.
To revive your marriage. To revive your finances. The word of God has power.
Neno la Mungu lina nguvu.
So when you let it work,
Unapoliruhusu lifanye kazi, utafanikiwa.
you will succeed. But when you go alone,
Lakini ukienda peke yako, ukitumia karatasi zako
using your papers and your own mawazos, you will fail.
na mawazo yako, you will fail.
Pigia makofi mazuri. In fact, he's trying very much. I Remember, we were at home. I remember one day we were at home. And I was having my brother by the name, alikuwa anaitwa nani? He was my interpreter. So I was speaking in Bukusu, he puts it in Swahili. Welaja kubawachigabi. Mungu anaenda kuwa bless. Ikikuja Kiswahili, Mungu anaenda kuwabariki. Wela haja kuwa bless. Bwana asifiwe sana. Interpretation is not very easy. It is not very easy. The way you are seeing Josephine doing,
Jinsi unavyoona dada yetu Josephine anavyofanya, unaweza dhani kwamba ni rahisi.
you might think it is just easy. It is not.
Si rahisi, si rahisi.
It is not. I'm telling you a fact.
Ninakwambia kweli.
One day, when I was trying, when I was developing an interest of learning music,
Siku moja wakati alipoanza kuwa anajenga ile kujua,
tamanio la kujua muziki. So I thought, hii keyboard, it is just about vinya vinya.
alikuwa anajua kwamba keyboard ni kufinya finya tu.
Hey, you just vinya vinya the people sing. So one day, the keyboardist was not there.
Siku moja mcheza vyombo hakukuwa pale
So the singers were singing.
na waimbaji walikuwa pale
And the keyboard is just there.
na keyboard ilikuwa pale.
So I thought I could just go and begin vinya vinya.
Yeye alifikiri ataenda pale aanze kufinya finya.
So I went
Akaenda
and begin vinya vinya.
akaanza kubonyeza bonyeza,
I did a lot of zero work. And in fact, I spoiled everything.
na aliweza kufanya kazi ambayo haikuwa na kitu, na aliharibu kila kitu,
I did not go to that place again
na hakuweza kurudi pale tena
until I began to learn that thing.
hadi alipoanza kujifundisha kucheza.
The things you are thinking they are just simple, you can just do them.
Kile unachofikiri kwamba ni chepesi
It is not.
huwezi kufanya.
When you begin doing it, it's now when you will understand how difficult it is.
Unapoanza kukifanya ndipo utakapoanza kufahamu jinsi ilivyo ugumu.
Because of my time, I beg to end here.
Kwa sababu ya masaa, anaomba amalizie hapa,
Because my time is much spent.
kwa sababu muda wake umesonga sana.
I don't know where my watch is.
Hajui mahali ambapo saa ilipo.
Somebody to bring that watch there.
Mtu amsaidie kumwekea saa pale.
But even as I end this subject,
Lakini anapomalizia
I challenge you with one thing.
na kutia changamoto kwa jambo moja,
Make the right priorities.
weka malengo ya kwanza kuwa kwanza,
And make Jesus to be your first priority in life.
na umfanye Kristo kuwa lengo lako la kwanza kwa maisha yako.
Allow him to be number one in your life.
Mruhusu awe wa kwanza kwa maisha yako.
Allow him to be number one in your life.
Mruhusu awe wa kwanza kwa maisha yako.
You will succeed.
Utafanikiwa.
Don't just walk alone.
Usitembee peke yako.
No.
Hapana.
Make him number one in your life.
Mfanye awe wa kwanza kwa maisha yako.
You will succeed.
Utafanikiwa.
Let us arise.
Wacha tukaweze kusimama.
Inua sauti ya muziki, wanyenyekea, wanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea
Hallelujah.
Twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea,
Bwana, twanyenyekea
twanyenyekea,
Bwana,
twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea,
twanyenyekea
twanyenyekea,
Yesu, Mwambie Bwana, nimetembea peke yangu siku nyingi, na ndio sababu nimekwama, nimeaibika. Mwambie kuanzia siku hii, naomba uchukue nafasi ya kwanza maishani mwangu, utembee pamoja nami ili nipate kufanikiwa. Aibu ya ulimwengu huu isiniandame. Fanya hiyo ombi machoni pa Bwana. Bwana Yesu, ninakupenda na ninakutukuza.
Niongoze Bwana,
Kama sio wewe hatungekuwa hapa.
nenda nami
Kwa hapa ni kwa ajili yako.
wewe ndio malengo yangu,
Neema yako ikatosheleze na mapenzi yako yatimizwe maishani mwetu.
wewe ndio sababu ya kuishi kwangu.
Tunapokufanya namba ya kwanza maishani mwetu. Bwana Yesu, chukua usukani, chukua usukani
Tangulia kwa mawazo na moyo wangu, tangulia kwa usemi wangu.
na ukayatende mapenzi yako. Shetani ashindwe, kila mipango ya giza ishindwe na isambaratike.
Siwezi lolote pasipo na kujitangulia Bwana. Ninakutamani Baba, siku zote za maishani mwangu nikae uweponi pako Bwana.
Watoto wako wainuliwe, watoto wako waone wema wako, waone wokovu wako.
Uweponi mwako kuna usalama Baba,
Bwana ni asante, maana
uweponi mwako kuna ulinzi,
kwa kuwa wewe pamoja nasi, na unapokuwa pamoja nasi hakika tunajua tutafika.
uweponi mwako kuna amani, uweponi mwako kuna urejesho.
Kwa hivyo wabariki watoto wako na wainue watoto wako wanapokufanya namba ya kwanza katika maisha yetu.
Kama kanisa Mungu, tunakuomba kwamba tutangulie tu, ukawe sehemu ya furaha zetu.
We love you and we magnify your because you are great.
Hakuna kama wewe Bwana. Asante Bwana.